Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema ni ukweli usiopingika kuwa Waswahili wasipokuwa na jitihada za kuipa uhai fasihi, ipo hatari kwa hazina hiyo ya miaka mingi kupotea. Ameyasema hayo kwenye kongamano la kimataifa la Kiswahili na kusisitiza kuwa mahitaji ya kujifunza Kiswahili duniani yameongezeka kutokana na lugha hiyo kuzungumzwa katika mataifa mbalimbali duniani. Hivyo ni vyema jamii ya Waswahili kukienzi. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Akifunga kongamano la pili la kimataifa la Kiswahili, Balozi Seif Ali Iddi amesema endapo lugha ya Kiswahili haitazingatiwa na kuenziwa, basi kuna hatari kubwa lugha hii kupotea. Hivyo ni vyema wadau wa sekta ya Kiswahili kuhakikisha wanakitangaza Kiswahili kwa ufasaha.
Kiswahili kiko tayari kutumika katika mikutano mingi ya kimataifa kama vile SADC, AU au hata Umoja wa Mataifa. Kiswahili kina ladha pekee, ndio maana hata mabalozi wa nchi za nje walipo Dar es Salaam wanajifunza Kiswahili kwa kasi kubwa.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameliagiza Baraza la Kiswahili Zanzibar kuhakikisha kwamba wanafanya maonyesho ya vitabu vya Kiswahili ili mataifa mengine yaweze kujivutia kuja Zanzibar kusoma historia ya Kiswahili.
Ni makosa kudhani kwa kusoma vitabu kuna wahusu wanafunzi na walimu pekee, au kusoma kitabu ni kupoteza muda. Kila mtu anapaswa kusoma vitabu. Miongoni mwa faida ya kusoma vitabu ni kuelewa mambo mapya ambayo tulikuwa hatuyajui.
Washiriki wa kongamano hilo wametoa maazimio mbalimbali ikiwemo kuanzishwa mfuko maalum wa kuwasaidia waandishi wachanga, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu Kiswahili fahari yetu kwa maendeleo.
Tafiti za Kiswahili zinazofanyika zisambazwe katika vyuo vyote ili zisomwe na kuepuka kurejea kwa tafiti hizo hizo.
Sasa sisi wadau wa Kiswahili, wapenzi wa Kiswahili, wataalamu wa Kiswahili tutahakikisha kwamba tumewahamasisha, tumewatia moyo na kuwatia motisha wote wanaopenda Kiswahili, kwa sababu hao ndio walimu na hao ndio walezi, hao ndio watakaoendeleza Kiswahili kokote ambako Kiswahili kitahitajika.
Kongamano la pili la kimataifa limefungwa ambapo nchi mbalimbali zimeshiriki kongamano hili. Pia limeenda sambamba na kugawa vyeti kwa washiriki walioshiriki kongamano hili. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.